Pamoja na uandikishwaji hawa vijana ilianza rasmi tarehe 24 mwezi wa 9 2022 na leo ni tarehe 21. Limechukua almost siku wiki na kitu. Kwa hiyo jumla waliosailiwa ilikuwa ni vijana 378. Kwa hiyo waliobahatika kuandikishwa ni vijana 306. Idadi ya nafasi 9 ni kwa ajili ya watu wa civil engineer ambao walikuwa na nafasi 10. Tumepata mtu mmoja tu. Kwa hiyo nafasi 9 zimebaki ambazo zinarejeshwa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe ndugu Rasi ili uongee na hawa wafuasi.
Mkataba wetu ni miaka hii. Mkataba wetu ni miaka hii. Baada ya hapo mkataba unaisha. Kama ni mkataba mwingine una mambo yake mengine, lakini sio mwendelezo wa hiki kiunzi ambacho tumekipita. Tunaelewana? Mnanielewa? Mimi naongea lugha ya kimafumbo mafumbo kwa sababu naongea na askari hapa, si ndio? Askari wa akiba wamekaa hapa. Sasa muende na hicho kwamba mkataba ni miaka miwili. Mimi vijana wanaotoka Singida wanajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa muda wa miaka hii miwili. Ndio mkataba tulionao. Kwa sababu utaenda ukijua muda wangu wa kukaa kambini ni miaka miwili. Kwa hiyo natakiwa niutumie ipasavyo kupata ninachotaka kufanya nini? Kukipata. Lakini ukienda unasema hapa na buzibuzi miaka miwili labda na miezi mingine, hutakipata kile unachokipata. Sawa? Sasa muende mkajifunze. Yaani mtapata kitu kizuri kama mnaenda na vichwa vyenu vikiwa vimekaa vizuri kwamba tunakwenda jeshini, tunaenda kujifunza vitu fulani kwa muda wa miaka miwili. Nikitoka hapo nikirudi huku raiani, nikakutana na raia wanione ni tofauti na jinsi nilivyoingia kwenye nini? Kwenye jeshi. Nendeni mkatumie muda wa miaka miwili vizuri. Mkitoka huko mnakuwa ni watu mliobadilika, mnaoipenda nchi, mnaojitambua nyinyi wenyewe kwamba sisi ni Watanzania na hatukuzaliwa Tanzania kwa bahati mbaya. Sawa? Vile vitabia vyenu vile vyote fyu vinaisha. Sisi ilikuwa miezi 6, mlikuwa mnatuambiaje? Walikuwa wanatuambia wanatuvunja magoti. Na hao watavaa vile vibukta vile. Mimi nimekivaa kile safi. Unakivaa kile kibukta vile mwanzoni unakisogeza huku. With time unakirudisha mwenyewe huku. Unaambia twende kazini. Tuna lengo moja tu la kujifunza. Mambo mengine yote unaweka pembeni. Kwa hiyo kila jambo lina nini? Lina wakati wake. Mmesikia wanangu? Ndio. Mmesikia? Ndio. Mmeitafuta hii nafasi mkaitendee haki. Si mmeitafuta? Ndio. Mkaitendee haki sana. Mkirudi huko mtulinde vizuri. Anuka, na ni jeshini ni mahali pekee utakapokutana na watu chungu nzima wa aina tofauti. Kwa hiyo unaweza kuishi mahali popote. Mimi hawa nawaaminia kweli hawa. Watawanyoosha, mnyooke. Sio muende huko mkapretend mkadhani kwamba nikienda jeshini nitapata kazi. Hamna kazi siku hizi. Kazi ni hapa. Sasa huko ndo mnaenda kufanya hii kitu ifanye kazi vizuri. Ukirudi ukilima mchicha hapo unapata unakuwa katara mahali pote. Lakini nyie mkienda wasema ngoja nikimaliza nikija hapa niajiriwe. Wapi? Wapi? Mkataba wetu ni miaka miwili.
Singe singe ani choma choma.